Mfahamu Kamuzu Banda, Rais Msela aliyewaua mawaziri wake kwa kuwapigilia misumari kichwani. Rais alipiga marufuku TV nchi nzima, ufugaji wa rasta, ndevu na nywele ndefu kwa wanaume. Wanawake nao walipigwa marufuku kuvaa sketi fupi au nguo yoyote inayoonyesha miili yao. Msimulizi wa makala hii ni mimi Tumsifu Kombe. Nifuatilie Facebook na Instagram kwa jina la MC Tumsifu. Kamuzu Banda aliondoka Malawi akiwa mtoto na kwenda ughaibuni kutafuta elimu kwa miaka 42 na kurejea Malawi akiwa mzee wa miaka 60. Cha ajabu, alirudi akiwa kasahau lugha zote za Malawi, akawa anaongea Kiingereza tu. Hatimaye Kamuzu Banda akatwaa urais wa Malawi, akatawala kwa miaka 30 na hakuna rangi wa Nyasa waliacha kuona kipindi chote cha utawala wake. Bwana Hastings Kamuzu Banda alizaliwa mnamo Februari 15 mwaka 1898. Alitawala Malawi kwa viboko mithili ya punda. Aliamini wa Malawi bila mijeledi hawaendi. Kutokana na dharau walizokuwa nazo, hakuona mtu yoyote mwenye akili nchi nzima. Hivyo kila maamuzi akawa anafanya mwenyewe na kila alilotamka kinywani mwake likawa sheria, hakuna wa kupinga. Kipindi cha utawala wake, aliamuru sehemu zote za biashara kuwekwa picha yake tu ukutani. Haikuruhusiwa kuwekwa kitu kingine, sio kalenda wala saa. Mwanzo na mwisho wa filamu zote nchini Malawi lazima iwekwe video yake akiwa anawapungia wananchi, huku wimbo wa taifa ukiimbwa. Na siku yake ya kuzaliwa aliifanya kuwa siku ya mapumziko ya umma. Banda kila alipotembelea miji mbalimbali nchini Malawi, alipotua tu uwanja wa ndege, wanawake waliovalia nguo maalum zenye picha yake walimpokea kwa kucheza ngoma maalum. Nyumba za ibada nchini Malawi zilitakiwa kupata kibali kabla ya kuabudu. Mnamo Oktoba mwaka 1967, Mashahidi wa Yehova walifungiwa kuabudu Malawi kamwe baada ya kusema hawafungamani na upande wowote kisiasa. Mnamo mwaka 1971, Banda alijitangaza kuwa rais wa milele na akabadilisha jina la cheo chake kuwa Mheshimiwa Rais wa Maisha, Daktari Hastings Kamuzu Banda. Kutokana na mawaziri wake kumsikiliza na kumkubalia kwa kila jambo, ikiwa ni pamoja na kumpigia makofi kila anapoongea, Kamuzu Banda aliwadharau sana na kuwaona hawana akili wala hawawezi kufanya maamuzi kwenye jambo lolote, na kuna muda aliwaita my boys. Kudharauliwa huku kwa muda mrefu kukawachosha mawaziri wake, na mwaka 1964 uvumilivu ukawashinda. Wakamwambia hawezi kuendesha nchi peke yake bila kuwasikiliza watu wengine. Kamuzu Banda alikasirika sana, akawatimua kazi mawaziri wanne na wengine waliikimbia nchi, akiwemo Kanyama Chiume ambaye ni mtunzi wa vitabu aliyekimbilia nchini Tanzania. Kamuzu Banda akapiga marufuku upinzani nchi nzima, akidai eti hata Mungu alipinga upinzani mbinguni, ndiyo maana alimtimua shetani. Sasa yeye Kamuzu ni nani hata aruhusu upinzani nchini Malawi? Wananchi wote wakawa wanachama wa chama chake, taka usitake. Kadi za chama zilikuwa zinasambazwa na vijana waliokuwa hatari sana. Vijana hawa waliuza kadi mpaka kwa watoto waliokuwa hawajazaliwa. Yaani kama mama na mimba, basi anakatiwa kadi ya mtoto aliyeko tumboni. Na bila kadi hizi hakuna huduma utakayopatiwa nchini Malawi. Vijana wa kazi waliingia mpaka barabarani na kukagua watu kwenye magari. Ukikutwa huna kadi, basi unaadhibiwa kweli kweli. Mnamo mwaka 1983, mawaziri watatu na mbunge mmoja ambao ni Dick Matenje, Twaibu Sangala, Aaron Gadama na David Chiwanga waliunga mkono hoja ya vyama vingi nchini Malawi. Walichoambulia ni kifo. Bwana Banda kwa hasira alivunja baraza la mawaziri na hao mawaziri walisulubishwa mpaka kufa kwa kupigwa misumari kichwani. Maiti zao zikawekwa kwenye gari na gari kutumbukizwa kwenye korongo. Baada ya muda mchache, Radio Malawi ikatangaza vifo vya mawaziri hao na kusema wamepata ajali ya gari na kufa. Usiku Kamuzu Banda akaamrishwa wazikwe bila miili yao kuagwa. Turudi nyuma kidogo. Kamuzu Banda alipomaliza masomo yake ya udaktari na kupata wastani wa asilimia 99, alifungua Kliniki huko Uingereza, akatibu wagonjwa kwa ukarimu mkubwa sana. Wazungu wakamuelewa Kamuzu Banda na hatimaye kanisa la The Church of Scotland wakampa uzee wa kanisa. Mnamo mwaka 1953 alilishangaza kanisa kwa kuzaa na Marena Frank aliyekuwa mke wa rafiki yake na kufanya ndoa yao kuvunjika. Aibu hii ya mzee wa kanisa kuzaa na mke wa mtu ikamfanya Kamuzu Banda kukimbilia nchini Ghana. Baada ya muda, Kamuzu alitimuliwa Ghana kwa aibu baada ya kugundulika kuwa anawatoa wanafunzi mimba. Mnamo tarehe 7 Julai mwaka 1958, Kamuzu Banda alitua uwanja wa ndege wa Chileka ulioko nchini Malawi. Hii ni kufuatia wito wa baadhi ya viongozi wa Malawi kumtaka aje kuongoza mapambano kupinga muungano pamoja na kuongoza harakati za kusaka uhuru. Viongozi hao ni Henry Chipembere, Kanyama Chiume na Dunduzu Chisiza. Kamuzu Banda alifungua kliniki na kuendelea na utabibu na hatimaye alikutana na binti Cecilia Kadzamira aliyekuwa na umri wa miaka 21 tu. Binti huyu alikuja kufanya mazoezi ya ukunga kwenye kliniki yake. Kamuzu Banda akampenda Cecilia, akamfanya katibu muktasi wake. Hatimaye mapenzi yao yakapamba moto. Mapenzi ya babu na mjukuu. Maana Cecilia alipokuwa na miaka 21, Kamuzu Banda alikuwa na miaka 63. Mnamo tarehe 6 Julai mwaka 1964, miaka 6 baada ya Banda kurudi, Nyasaland wakapata uhuru na Banda rasmi akabadilisha jina na kuita Malawi. Kamuzu Banda alipokabidhiwa nchi aliendelea kuambatana na Cecilia kama katibu muktasi wake na hakumwacha nyuma kwa miaka yote 30 ya utawala wake. Wananchi wa Malawi walimuita Cecilia First Lady, japokuwa Kamuzu Banda alishasema hajaona mwanamke wa hadhi yake. Cha kusikitisha, kipindi cha utawala wake ndoa nyingi zilivunjika. Kwanza alikuwa anawaita wanawake wote mbumba ya Kamuzu, akimaanisha wanawake wa Kamuzu. Kila ilipofika siku ya Ijumaa mpaka Jumapili, ilikuwa ni siku ya wanawake nchi nzima kwenda Ikulu kumburudisha Banda. Wanawake walijipamba sana na kwenda kucheza ngoma ili kumburudisha rais, na ilikuwa ni amri kwa wanaume wote kuwanunulia wake zao nguo zenye picha ya rais, na ni lazima umruhusu mkeo aende kumnengulia rais. Wote waliokaidi walinyongwa. Mnamo mwaka 1992 utawala wa Banda ukaingia dosari kubwa baada ya maaskofu 7 wa kanisa Katoliki kuandika barua, na barua hiyo ikasomwa kwenye makanisa yote ya Kikatoliki nchini Malawi. Barua hiyo iliongelea hali mbaya ya kiuchumi, ukandamizaji, ukosekanaji wa uhuru, mauaji nchini Malawi, na wakataka utawala wa sheria nchini humo. Maaskofu hao walikamatwa na polisi kwa mahojiano. Mkutano uliofanyika tarehe 11 Machi, taarifa zilizorekodiwa kwa siri ndani ya mkutano huo wa viongozi wakuu wa chama walisikika wakikubaliana kwa pamoja kuwaua maaskofu hao ili kufanya mambo yao kuwa rahisi. Kamuzu Banda alifariki mnamo mwaka 1997 nchini Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu. Hakuacha mke wala mtoto zaidi ya mchepuko wake aliyekuwa akiishi naye Ikulu. Utawala wa Kamuzu ulifika kikomo mnamo mwaka 1994 ambapo Bakili Muluzi alishinda na kuwa rais wa pili wa Malawi. Hiyo ndio historia fupi ya Kamuzu Banda. Msimuliaji wako ni mimi Tumsifu Kombe. Nifuatilie kupitia Facebook na Instagram kwa jina la MC Tumsifu. Hii ni TK TV. Hadi wakati mwingine.